Haya, wangwana wa Kakamega, hamjambo? Malava mlembe, muli balamu, muli moyo. Hebu nione kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Malava hoye! Waswahili wanasema hayawi hayawi, si tulikubaliana? Kwanza mimi nataka niseme poleni sana watu wa Malava kwa kumpoteza rafiki yetu Moses Malulu Injendi. Hii barabara mimi nilikubaliana na Mheshimiwa Malulu. Mnajua tulifanya na yeye ile barabara ya kutoka kule Ikoli, Kimang'eti mpaka hapa Malava. Si namna hiyo? Wakati ilifika hapo akaniambia, tafadhali hiyo barabara isikwame hapo, tunataka tusukume iende mpaka Samisi, iende mpaka Navakholo, iungane na ile ingine inatoka Kakamega kwenda Bungoma. Si ndio jameni? Na sababu hiyo ndio nilipangana na yeye, nikamwambia anipatie nafasi kidogo, kwa sababu pale tulikuwa na uchumi ilikuwa imesambaratika, ikawa ni lazima nipange uchumi kwanza. Ile inflation ilikuwa 9.6, sasa tumeteremsha imekuja 4%. Ile shida ya madola, dola ilikuwa imefika 167, sasa tumeteremsha imekuja mpaka 129. Ile mambo mingi ilikuwa imekwama, nikasema wacha kwanza nimekwamua. Sasa nimepanga vizuri, sasa tuko na pesa. Ndio sababu hiyo nimekuja kutimiza ahadi ya watu wa Malava. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Kulikuwa na wengine matapeli, wale jamaa wa ukabila na uongo na chuki na kisirani, walikuwa wanasema hii barabara haiwezi kutengenezwa. Mimi nataka niwaambie wale majamaa, wale watu wale wa manabii wa uongo, watu wa kisirani na ukabila, ya kwamba nyinyi hamuwezi kutuzuia hii Kakamega, tutaibadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo. Ni kweli ama si kweli jameni? Hii barabara sasa tumetoa pesa 1.6 billion ya kutengeneza hii barabara. Nyie mnanielewa? Na nimemwambia huyu contractor kabla hatujapiga kura 2027 hii barabara hiyo imekuwa tayari. Si ndio jameni? Ama mnasemaje watu wa Kakamega? Ama mnasemaje watu wa Malava? Tuendelee tusiendelee? Na sio hii barabara peke yake tunatengeneza hapa. Tumetoa pesa karibu shilingi bilioni 5 ya barabara ya Kakamega County. Leo mimi naenda kuanzisha barabara ingine ya kutoka kule Mulugari kuungana na kule Bungoma. Leo vile vile nakuja kuanzisha ile barabara ya kutoka pale airport ama airstrip hapa Shinyalu kwenda mpaka iungane Chepsonoi kule Nandi, na barabara zingine nyingi hapa katikati, kwa sababu tumesema wakati tunabadilisha Kenya lazima tubadilishe Kakamega County. Na mimi nataka niwaambie watu wa Kakamega, hii Kakamega lazima tuibadilishe na miradi na mipango ya maendeleo. Leo vile vile nimesimama hapa kwa sababu viongozi wenu, gavana, wabunge wameketi chini na mimi na tukakubaliana, bado kuna sehemu nyingi Kakamega County hawajapata stima. Si ni kweli? Si bado kuna area iko giza? Si bado kuna wananchi wengi hawajapata stima? Sasa sikizeni my friends. Sawa sawa. Sasa serikali ya Kenya tumetoa pesa 2.2 billion kuunganisha manyumba ya wananchi 34,000 mpya, tuwaunganishe kwa stima. Musikie vizuri, nimesema 34,000 houses, new households will be connected to electricity in Kakamega County between now and June next year. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu tukisukuma stima ifike kila mahali, tunaweka mwangaza, tunaondoa giza, tunafukuza shetani. Ala, si mnajua shetani anapenda mahali iko giza? Si tuweke mwangaza, tuunganishe stima, Shetani awache kutusumbua ama namna gani, Malava? Na tumekubaliana na kila mbunge, kila mbunge anajua pesa ya constituency yake, na tumekubaliana na kila mbunge atusaidie kutuonyesha kijiji gani haina stima, sehemu gani haijapata stima, ndio tuhakikishe ya kwamba wakati tunaunganisha stima Kenya, ile ubaguzi ilikuweko zamani, hiyo ubaguzi sasa tumeifutilia mbali. Kakamega itakuwa katikati ya mipango ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Tumekwisha kubaliana jameni? Kakamega tumekubaliana. Leo asubuhi nilikuwa kule Butere kwa sababu kuna hospitali ilianzishwa na Oparanya na huyu ndugu yangu Barasa akakuja akaikamilisha. Leo nimeenda nimeifungua na nimewaambia tayari serikali italeta equipment ya milioni 150 kuweka hiyo hospitali. Watu wa Butere wapate hospitali yao, kuwe na MRI, kuwe na ultrasound, kuwe na CT scan, kuwe na ile mivaa yote inahitajika, kwa sababu tunataka mambo ya matibabu ifike kwa kila kijiji na kila mwananchi apate matibabu mahali karibu na yeye. Tunaelewana? Vile vile hospitali kubwa ambayo iko Kakamega, ile referral hospital iko Kakamega. Sawa sawa, hiyo tu tam ni sawa, lakini ngojea kidogo nipange mambo ya maendeleo, si ndio jameni? Si ndio? Si ndio? Sikizeni watu wa Kakamega, mimi nataka mnisikize vizuri. Hapa pia referral hospital ya Kakamega, mnajua Mheshimiwa Oparanya alianzisha hospitali kubwa. Huyu naye Fernandes Barasa akakuja akaisukuma ikafika mahali, akanitafuta na viongozi wa Kakamega, akaniambia kwa sababu tuko na referral hospital kubwa ya Moi kule Eldoret na kuna msongamano mkubwa kule na kunahitajika pesa nyingi ya kujenga hii hospitali. Mimi nikakubali, nikatoa shilingi bilioni 1 ya serikali ya kitaifa kukamilisha hospitali yenu ya referral ya Kakamega. Pale nikiongea na nyinyi saizi, contractor yuko pale tayari anasukuma hiyo hospitali, kwa sababu mimi nataka hiyo hospitali isaidiane na ile referral hospital iko kule Eldoret, ndio watu wa Kakamega wasiwe wanasumbuka kuja Eldoret. Mambo ya matibabu ile ambayo inatoshana na level 6 ipatikane hapa Kakamega County. Watu wa Kakamega tunaelewana? Mimi sitaki mfunge safari kuja Eldoret ati mnakuja kutafuta hospitali. Mkuje Eldoret mtafute urafiki, mtafute bibi, mtafute biashara, lakini mambo ya matibabu tumalizanie hapa Kakamega jameni. Ama mnasemaje watu wa Kakamega? Kakamega hoye! Kakamega hoye! Sio hospitali ilikuwa imekaa siku mingi. Mimi nawapatia sasa, ndani ya miezi 10 nitakuwa nimemaliza hiyo hospitali na nitaweka equipment ya karibu shilingi milioni 500 kwa hiyo hospitali yenu, ndio tuinue iweze kufanya kazi ili tushughulikie mambo ya matibabu katika taifa letu la Kenya. Tumeelewana jameni? Tumeelewana? Vile vile hapa tulikuwa na stadium kubwa ambayo ilikuwa imekwama. Sasa hiyo stadium mimi nimekuja nimefanyia ukarabati, nimesema nitawapatia 1.4 billion. Hata contractor tumemlipa last week milioni 100 kwa sababu nimemwambia tunataka hiyo stadium ya Kakamega ya Bukhungu ikamilike before next year, ndio tuhakikisha kwamba wale wachezaji wale watu wa football na wale wengine wote tuwe na stadium hapa ya kimataifa, vile nimejenga stadium ya Talanta kule Nairobi, vile tumejenga hapa Bungoma, vile saa hizi mimi naendelea kujenga kule Siaya na Kisumu, na vile vile mimi naenda Friday hapa Busia, kwa sababu pia watu wa Busia nimewapatia milioni 900 ya kujenga stadium yao, kwa sababu tunataka kuinua Western Kenya, kwa sababu Western Kenya ndio kitovu ya mambo ya kandanda katika taifa letu la Kenya. And we must give the young people of this region the infrastructure, the sports infrastructure for them to develop the talent, the football talent in the Republic of Kenya. Watu wa Malava tumekubaliana jameni? Watu wa Malava tumekubaliana? Tuendelee na hii kazi.
Tujenge barabara, tujenge stima, tujenge stadium, tujenge hospitali, tupange mambo ya maendeleo, ama mnasemaje? Si tupange namna hiyo? Mimi nataka niwaambie mambo mengine mawili. Tumepangana mambo ya elimu. Mimi nataka niwaeleze watu wa Kakamega, elimu ni kitu ya muhimu sana. Usikubali mtoto wako akose kwenda shule. Serikali ya Kenya tunatumia bilioni 650 kila mwaka kusomesha watoto wa Kenya. Na mimi nataka niwaulize wazazi wote, let us make sure there is no child at home because we don't want to leave any child in Kenya behind. Na ndio sababu mimi nimeweka pesa nyingi kwa elimu ya watoto wetu. Tumesort out ile matatizo ilikuwa kwa CBC, tumeyanyorosha. Ile shida tulikuwa nayo ya walimu hawako shuleni, sasa kufikia Januari tutakuwa tumeajiri walimu 100,000, the largest employment of teachers in Kenya's history. 100,000 teachers will be hired by January. Tuhakikishe ya kwamba hakuna mtoto anaenda shuleni akakosa mwalimu. Vile vile tuko na program ya kuongeza madarasa. Vile vile tumehakikisha ya kwamba kuna pesa ya kutosha kupitia ile inaitwa New Student Centered Funding Model ya universities na TVET. Tuhakikishe ya kwamba kuna pesa ya kutosha ya kusomesha watoto wetu wote wa taifa letu la Kenya. Na vile vile mimi nawauliza nyinyi watu wa Kakamega, kila mmoja wenu mjiandikishe kwa SHA, kwa sababu tunataka kuhakikisha maneno ya matibabu isikae vile ilikuwa zamani. Zamani ilikuwa kama wewe ni tajiri uko na NHIF, kama wewe uko na kazi uko na NHIF, kama wewe uko na uwezo uko na NHIF. Wale wananchi wa chini hawakuwa na mpango yeyote. Ndio nimesema tumebadilisha. Sasa tuko na sheria mpya ambayo itamwezesha kila mwananchi awe na pesa asiwe na pesa, awe na uwezo asiwe na uwezo, awe na kazi asiwe na kazi, aweze kuandikishwa kwa SHA na tuhakikisha kwamba bili yote ya hospitali inalipwa na serikali ya Kenya. Hapa Kakamega mimi nataka niwaambie watu kwa Kakamega 876,000 tayari wamejiandikisha kwa SHA. Imebaki watu karibu nusu ya hiyo. Hapa Kakamega mimi nataka niwapongeze kwa sababu you are county number 19 in the whole country among the best performing counties kwa mambo ya SHA. Mimi nataka niwaulize wale ambao hamjajiandikisha kwa SHA, jameni mjiandikishe. Kwanza nyinyi watu wa hapa Malava mmejiandikisha kwa SHA ama nyinyi ni watu mnaniangalia tu bure? Mmejiandikisha? Hebu nione wale wamejiandikisha kwa SHA. Ala, kumbe mmejipanga kiasi hiyo. Mwambie jirani wako ambaye hajajiandikisha anaturudisha nyuma. In the last one year, munisikize vizuri. In the last one year tumetoa pesa ya serikali kupitia Social Insurance Fund na Primary Health Insurance Fund shilingi bilioni 2 na laki 1 tumepatia mahospitali ya Kakamega County kulipia wale ambao wameenda hospitalini. Mimi nakuuliza wewe mwananchi wa Kakamega, jiandikishe kwa SHA ndio tuwe na mpango yako, tuhakikisha kwamba kuna madawa ya kutosha, kuna madaktari wa kutosha na kuna equipment ya kutosha. Kakamega hoye! Kakamega hoye! Mimi nawauliza ndugu zangu wa Malava, mnasema tuendelee na maendeleo ama mnataka hao watu watuletee kisirani ya ukabila? Tuendelee na maendeleo, sio? Tuendelee na maendeleo, sio? Na mimi nataka niulize wale watu wa ukabila na chuki na kisirani na hasira na wale watu ambao sijui ni muundo gani, waambie watu wa Kakamega County wasikuje hapa tu pere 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 nini, watuambie mpango yao ni gani. Barabara ndio hii tunajenga, stima tuko na mpango, masomo tuko na mpango, matibabu tuko na mpango. Yao ni mpango ni gani? One term, Kasongo nini? Hiyo hiyo itabadilisha dunia hii kweli? Sio, ni ujinga. Sasa hawa jamaa, mimi nataka niwaambie, hawa jamaa wa ukabila na kisirani na hasira, ati hawana mpango, hawana sera, hawana taratibu, hawana ajenda.
Hata akili hawana. Sasa niwaulize, mtu hana akili anaweza kupanga mambo ya barabara? Mtu hana ajenda anaweza kupanga matibabu? Sijui kama tunaelewana bwana. Na hawa watu mi nataka niwaambie, my friends, nyinyi majamaa wa ukabila, nyinyi majamaa wa mambo ya sijui nini, mambo ya kisirani, nyinyi jamaa watu wa chuki, mimi nawaambia mambo bado, mambo bado. Wacha kwanza tupange mambo ya barabara, tupange mambo ya matibabu, tuunganishe stima, tusomeshe watoto wetu, tupange ajira ya hawa jamaa, alafu tutakutana na nyinyi 2027. Ama namna gani? Tuko pamoja? Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa hapa Malava, yaani mkiniona mimi hivi, ati wale watu tunashindana na watu ni wale eh? Yaani mtu ningeshindana na yeye ni Raila Odinga, lakini sasa hawa nitawamalizia asubuhi na mapema, very early in the morning, wamepotea. Ama namna gani, my friends? Ni kweli ama si kweli? Na sio kwa sababu ya bure, because they have no plan, they have no agenda, they have no program, they have nothing. Ni watu tu ya kuendesha ukabila, kupiganisha watu, kulete chuki, kulete hasara, kulete hasira. Na mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa Malava, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Sasa mimi nataka niwaulize, si huyu Oparanya alikuwa mtu ya Azimio? Si huyu Barasa alikuwa mtu ya Azimio? Lakini kwa sababu wao ni viongozi wako na maono, tumekubaliana hakuna haja ya kulumbana, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Ndio tumetengeneza serikali ya broad based, ndio tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko na tuondoe ubaguzi, ndio Kenya iweze kutembea pamoja. Ndio wakati tunapanga maendeleo, tunapanga maendeleo ya Kenya yote. Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Kakamega, jameni, mkubali tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Munasema tushirikiane, tuungane ama tutengane? Tuungane ama tutengane? Wala wanasema tuungane, nione jameni. Sawa sawa. Mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Lakini sasa mnafikiri nitamaliza hii mkutano bila ya kuomba kura ya Ndakwa? Eh? Si ule Malulu Injendi alikuwa rafiki yangu na tulifanya kazi mingi na yeye. Mimi nawaomba kwa unyenyekevu, tafadhali watu wa Malava, mnipatie huyu kijana anaitwa David Ndakwa afanye kazi na mimi, tumalize ile kazi Malulu alianzisha, alafu tuende mbele pamoja. Mtanisaidia kunipatia kura ya huyu muungwana? Mtapatia kura huyu muungwana akuja ajenge, amalize barabara hii na mimi, tuunganishe stima na yeye, tupange mambo yenu ya masomo na yeye. Wangapi wanapata kura? Wapi kura ya Ndakwa hapa? Wapi kura ya Ndakwa? Basi asanteni sana. Wacha nimuite rafiki zangu. Wacha kwanza nimuite gavana wetu wa hapa, Mheshimiwa Fernandes Barasa, ambaye ni gavana wetu wa Kakamega County. Wape makofi ya Fernandes.
Oye! Kakamega fire! Mheshimiwa Rais, kwanza kabisa mimi nachukua fursa hii kukaribisha hapa Kakamega, na sisi watu wa Kakamega tunakupenda. Leo umeweka historia, umeanzia kule Butere kuzindua rasmi hiyo Level 4 hospital yetu. Umekuja hapa Malava KMTC na pia misururu yote ya maendeleo. Mheshimiwa Rais, sisi tuko mbele yako, tutakusimama na wewe. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, mimi nashukuru sana kwa sababu wewe uliungana na Raila Amolo Odinga kwa mambo ya broad based. Na mimi kama mwenyekiti wa chama cha ODM hapa, kabla Raila Amolo Odinga afe, alikuwa amekubaliana na ODM ya kwamba hapa Malava sisi hatutakuwa na candidate. Candidate wetu hapa Malava ni candidate wa broad based ambaye ni Mheshimiwa David Ndakwa. So mimi nataka kukuhakikishia ya kwamba tunaenda kutembea kila boma ili ikifika tarehe 27 mwezi wa Novemba, Mheshimiwa Ndakwa ndiye atakuwa mbunge wa Malava. Nikimalizia, Mheshimiwa Rais, mimi nashukuru sana kwa sababu umekuwa mstari wa mbele kwa kuunganisha Wakenya.
Na sisi kama wanaazimio Mheshimiwa Ndakwa ambaye ni candidate wetu, sisi tunaenda kuhakikisha yeye amechaguliwa kama mbunge wa Malava. Nikisema harambee, mnasema tutam, sawa sawa? Harambee! William Ruto, rais wetu, Italanyi. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana Bwana Italanyi. Wacha nimuite ndugu yangu gavana wetu wa hapo, the first wa mambo ya MSME, Mheshimiwa Oparanya.
Wananchi hamjambo? Mimi nachukua nafasi hii kushukuru Mheshimiwa Rais kuleta maendeleo katika Kakamega County. Si mnajua vile tulikuwa tunafanya kazi? Tulifanya kazi vizuri. Na nashukuru Rais anafuatilia hayo mambo kuona ile projects ambazo tumefanya hapa zinaendelea mbele. Sisi tuko katika broad based. Juzi nimekuwa hapa nikakutana na wale watu ambao nilikuwa nawajua wa ODM. Watu wa ODM wako hapa? Nione wale watu wa ODM wako hapa. Ni kwa sababu mimi nimefanya kazi na Raila Amolo Odinga kama naibu wake wa miaka 13, na Mungu amemchukua. Sasa ameniwacha hapa kuangalia mambo ya ODM katika kaunti hii. Na mimi nimeambia watu wa ODM, sasa sisi tuko broad base. Mnataka tutoka hapo tuendelee hapo? Naona wale wanasema tuendelee hapo. Na nimesema watu wa ODM mfanye kazi karibu na watu wa UDA. Tutoe ule ambayo ni wa broad base, ambayo ni David Ndakwa. Juzi nimesikia matapeli wa siasa wakisema hapa ati wewe mtu wa opposition ukichaguliwa utaenda huko ati ulete benki, ulete KMTC, ulete Teachers Training College. Sasa nashangaa vile nyinyi mnajua mimi nimekuwa opposition hii miaka yote, na opposition na government ni kama usiku na mchana. Sasa hawa wanasema mtu wa opposition ataleta TCC namna gani hapa? Ataleta Teachers Training College namna gani hapa? Ataleta namna gani? Benki ataleta namna gani? Ataleta namna gani? Na hapa mnajua kutoka kwa rais mumepata sub county mbili, East Kabras na West Kabras. Na sisi tunataka hizi two sub counties ziwe two constituencies. Mnasikia hiyo? Na zikiwa two constituencies, nani ataleta hiyo? Nani ataleta? Si ni huyu rais ndiye ataleta? Huyu mtu wa opposition atakuwa wapi kuleta hiyo? Na hiyo ndio itamsaidia nyinyi watu wa Kabras kupata, vijana wenu kupata kazi. Mnasikia hiyo? Juzi nimekuwa hapa nikiongea mambo ya Nyota, vile rais ameamuru Kenya mzima vijana wetu watafute kufanya biashara, na akapeana pesa ya hiyo mpango, na tunataka hiyo mpango iendelee. Na hapa Kakamega vijana zaidi ya 4,000 wameingia katika hiyo mpango. Nikisema hapa saa hii wako katika training. Hao watu wa opposition wataleta namna gani hiyo? Hao watu wa opposition wataleta hiyo?
Hiyo mambo yote inatoka kwa rais. Na wewe unasema ati huyo mtu alete haya, utapata wapi? Wanatembea wakiongea kwa matanga, hiyo ndio kazi yao ya kuongea kwa matanga. Lakini mkitaka maendeleo yote, sisi tuungane, tuunge Rais William Ruto mkono. Harambee! Harambee!
Mama Elsie hapo, simama, sema jambo Mama Elsie.
Bandu banje mirembe, mirembe khandi, mirembe Bakabarasi. Hebu nione shangwe ya Ruto, ya Ruto, ya Ruto, ya Ruto. Mimi kama mama wenyu, siku ya leo nataka kushukuru rais. Ameanza na sisi saa 1 asubuhi akileta maendeleo hapa Kakamega, na tumeenda hapo KMTC, amewacha maendeleo chungu nzima, na ndio huyu ako kwa hii barabara na anaenda kwingine na kwengine. Bandu banje Bakabarasi, nenya khubolera nekho sasa musakhulu mulayi yari makhumuleshe kweli, makhumuleshe kweli. Ile zawadi tunaweza kupatia President Ruto ni two term. Hebu semeni Ruto two term. Two term. Two term. Elsie Muhanda governor. Shikali kario ama namna gani? Mlembe boss. Mlembe boss. Niendelee nisiendelee? Hebu nione mikono, mikono, mikono. Watu wangu wa Mungu, tukishukuru President Ruto tumpatie candidate yake. Shikali kario ama namna gani? Kuna zawadi ingine kubwa kushinda kumpatia Ndakwa? Wangapi wanapigia Ndakwa kura? Hebu nione, nione kwa mikono. Kura ya Ndakwa ni kura kwa president, ni kura tena kwa viongozi wetu wote wa Kakamega na Kenya mzima. Asanteni sana, Mungu ambariki.
Wacha nimuite ndugu yangu Mheshimiwa Papa wa Roma, Mheshimiwa Moses Masika Wetangula.
Malava hoye! Malava hoye! Bandu befwe mulembe, mulembe khandi muli balamu. Tunafurahi sana kuwa hapa Malava. Jumapili nilikuwa hapa kwa kanisa nikiwa na huyu Ndakwa, tukaongea, mkaniahidi mutampigia kura, ile kura ya tarehe 27. Hebu nione wale mnataka kupigia Ndakwa kura. Sisi zote katika broad based, ODM haikuweka candidate, Ford Kenya haikuweka candidate, zote tunaunga Ndakwa wa UDA. Jambo la pili, hii barabara tangu tukuwe na marehemu Soita Shitanda, tukakuja na Malulu Injendi, tulikuwa tunaimba hii barabara tujenge iende mpaka Navakholo. Ni Rais Ruto ndiye aliahidi na leo amekuja kuwazindulia hii barabara. Jambo la tatu, sisi kama wananchi wa region hii lazima tusimame pamoja, tuongee lugha moja ya kisiasa na tutembee pamoja tukiungana na Wakenya wengine kuleta umoja na maendeleo katika nchi yetu. Hakuna mtu ataachwa nyuma. Sisi zote tutazunguka Oparanya, Mudavadi, Papa wa Roma na hawa viongozi wetu wote. Hata niko hapa na mwenyekiti wa bunge wa Western anaitwa Waluke. Huyu Ndakwa akiingia, anaingia kwa hiyo group, kutembea pamoja ili kuhakikisha hakuna jamii yoyote hapa inaachwa nyuma. Jambo la mwisho, nyinyi ndugu zangu wa Kabarasi, semumanyile muli kumusango kuli muno tarehe 27? Mumanyile mulape kura khembonekho mulapila Ndakwa kura khubone.
Omusungu abola aliko, if you don't get the one you love, you love the one you have. And the one you have is called David Ndakwa. Na sisi zote tutafuela hapa. Vile nilimwambia kwa kanisa, kanisa tutaingia, vikundi tutaingia, kwa vijana tutatembea, kwa maboma tutaingia, mpaka tuhakikishe Ndakwa ameingia ndani, ndani, ndani. Murio munoko.
Wacha nimuite ndugu yangu Mheshimiwa ma DVD, jameni, Musalia Mudavadi atusalimie ndio tukamilishe.
Malava hoye! Malava hoye! Malava hoye! Bakabarasi winashi muliri hena? Mbeho? Muliho? Muliho? Hebu weka mkono nione. Asante sana. Mimi nataka nichukulie pahali Mheshimiwa Rais. Vijana ngoja kidogo. Nataka nichukulie pahali Rais amezungumzia. Mheshimiwa Rais amesema kwamba kazi yake ni maendeleo, sio fitina na matusi. Si namna hiyo? Mimi nataka niambie wale wameshindwa na campaign, wanaanza kudanganya ati wapigaji kura wametoka katika sehemu zingine kuja kupiga kura hapa. Hiyo ni porojo. Wale watapiga kura hapa ni wale wamesajiliwa hapa Malava na ni Wakabarasi. Huo uongo ukome. Wanaona dalili kwamba watashindwa. Mimi sitapiga kura hapa. Faruk hatapiga kura hapa. Wetangula hatapiga kura hapa. Oparanya hatapiga kura hapa. Barasa hatapiga kura hapa. Lakini tumekuja kuungana na watu wa Malava kwa sababu baada ya uteuzi tumeweka mikono kwa Ndakwa na nyinyi ndio mlitupatia Ndakwa. Tunasikizana? Kuhuri. Jambo langu la pili, Mheshimiwa Rais anatembea Kakamega na Western Province nzima akitoa miradi, akipeana pesa. Sisi tukitengeneza ile cooperation agreement tulikuwa tukisema tutapata 30% kwa serikali ya Mheshimiwa William Ruto. Lakini kwa kura hatukumpatia William Ruto ile 30% alikuwa anataka. Lakini yeye amejitokeza, amesema tugange ambayo yale yanakuja, tusahau yale ya zamani. Yeye anatoa pesa kujenga stadium, kutengeneza barabara, kutengeneza mahospitali. Sasa tukiwa kwa broad based, mimi nawaambia Abakabaras, Abaluya, bandu ba magharibi, kuingiria ha, kuhande ya ha, kunyore bindu binyingi. Kuulizana, mumbula, mumbula kabisa. Ndakabola bandu Butere. Morumelusha noru Swahili. Yote. Ndakabola bandu kule Butere. Nimesema hivi, ukiwa kwa bahari, na sasa mawimbi yanatanda, maji yanayumba yumba, na wewe uko kwa meli, unaweza toka kwa meli uingie kwa ile canoe mtongwe. Do you leave a ship to go into a canoe? Do you disembark a ship to go into a canoe? You cannot. Na kwanza Raila alisema kule kuna mamba na papa. Sasa utoke kwa meli uende kwa canoe, si mamba na papa itakumaliza. Sisi tukae kwa meli ya serikali ya broad based na kinara ni William Samoei Ruto. Munyi abandu bano sumumanyi sasa inzi n'Abakabaras kuberugano no sumumanyi munyi ni basanji, Bakabaras ni basanji. Nyasaye murindiko.
Na muhenda kwa ikura, eh? Asante sana.
Thank you. Niko hapa na gavana wetu wa Bungoma jameni, Kukwela. Huyu mtu wa Kukwelanga hapa aseme tu jambo.
Haya, nikisema harambee mnasema two terms. Harambee, harambee! Mheshimiwa Ruto, Ndakwa, Ndakwa, mnasema ndani, Ndakwa, Ndakwa. Mheshimiwa Rais, tumetembea hapa kuomba kura, na mimi nimekuja hapa sio ati nimepotea. Nimekuja kwa sababu mimi ni jirani na najua kuna mambo mazuri yanaenda kufanyika hapa. Ukienda kupiga kura unajikuta kwa upinzani. Kwa bahati mbaya, kila mtu anataka kuunda serikali. Kuna watu wamezunguka hapa wakasema wanataka kuunda serikali 2027, mungoje. Njaa ikikuuma unangoja chakula ya kesho ama unakula yenye iko tayari. Tunaenda kupiga kura tukijua syllabus. Tuko kwa serikali. Syllabus ni kwamba serikali iko hapa, Ndakwa ako kwa serikali. Na niwauliza Bakabras, niwenye okhumanya omwana omuchinga kabisa omurumanga ori chaunderera amasingo nacha mungomo chingombe chilalita ali bandumira amasingo, kichwa yako itakuwa mzuri. Ukitaka kujua mtoto mjinga ni ile unatuma kwenda uniletee zamadi na anaenda kwa boma yenye hakuna ng'ombe ati nimetuma zamadi, kichwa yako itakuwa mzuri. Hiyo ni kwenda kwa upinzani kwenda kuuliza zamadi na hakuna kituko. Ama unaenda kwa tinga ambayo mkoba imekatika na unangoja hapo atakushaga, kichwa yako itakuwa mzuri. Twende kwa tinga yenye inashaga ni ya serikali, ni ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Harambee! Harambee! Mheshimiwa Ruto! Mheshimiwa Ruto! Ndakwa! Ndakwa! Mungu awabariki sana.
Niko na John Waluke jameni, chairman wetu wa Western Caucus, mpigeni makofi. Niko na Emmanuel Wangwe, mbunge wetu wa hapa Navakholo, mpigeni makofi. Niko na Bishop wetu Hamala, mbunge wetu wa Lurambi, mpigeni makofi. Niko na senator wetu mpya wa kutoka hapa Bungoma, senator wa Kwabubi, mpigeni makofi. Niko na mama wetu Mama Inyangala wa kutoka hapa jirani yetu, mpigeni makofi. Niko na mama huyu Blaki wa hapa kwetu nyumbani, mpigeni makofi. Niko na baba yetu Mheshimiwa Francis Atwoli, awasalimie, si ndio? Atwoli awasalimie.
Abakabarasi mrembe mwesi, mrembe handi, mirembe cha Ruto, mirembe cha Ndakwa. Your Excellency the President, huyu kijana anaitwa Ndakwa alipotaka kutafuta huyu msichana alinitafuta mimi na nikamwambia kuja na watu wa Malava kutoka kwa every ward nyumbani kwangu tukunywe na wewe chai, na mimi kama mzee nikuwekelee mkono. Ndakhara mukhono kwanje kumundu khandi akwe kura, ndakhara mukhono kwanje kumundu khandi akwe kura. Shanzi sana. Sisi mnasikia, sisi tukiwa na Mudavadi, tukiwa na Wetangula, tukiwa na Oparanya, tukiwa na mawaziri wetu, na kuna wabunge wetu akina Waluke, na kuna ma PS wako hapa, wale Ruto amepatia kazi watoto wa Luhya. Ala, ala, ala. Ukisikia watu wakiwa kwa opposition wanataka kwenda kwa serikali, si namna hivyo? Sisi Waluhya tuko ndani ya serikali na mtu asimdanganye. Na bado tuko na mwaka moja, Ruto atakuwa na miaka ingine tena mbele huko zinazokuja. Ukifanya hapa makosa utaingia kwa ofisi ya nani? Ni lazima tarehe 27 msimame nyuma ya Ruto. Mimi nimekuwa kwa public life for 58 years. Mimi ndio mzee nimebaki hapa. Munisikize bandu banje, bandu ba Malava, bandu ba Kabras. Malulinje ndi yalo msiani.
Siani woba toto. Omwana Ndakwa uyu anyala khuba omusiani. Nekhwitsa khusinjira inyuma wuwe. Ya? Mure mwesie kura kho mwami President Ruto atsirire khwitsa ino. Na sisi mjue kama Wabaluya kuna Bukhungu tatu inakuja. Kama mtu iko nje, shauri yake. Your Excellency, we are assuring you as a community, na mimi nikiwa mzee wa hii community, we will rally behind you. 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 We will. Wale wengine wasimdanganye. Hao ni washanti sana. Mungu awabariki.
Wa wabunge anaitwa Bernard Shinali. Shinali, hebu simama hapo, semeko kitu, sema tu jambo. Huyu Shinali.
Malava oye! Malava oye! Nikisema harambee tunasema namna gani? Tutam. Marambe! Harambee! William Ruto! William Ruto! Nandakwaje? Nandakwa naje? Rais, watu wa Malava waliitisha, wanataka kuona na umefika. Ni heshima kubwa, na sisi watu wa Kakamega tukiunga watu wa Malava mkono, sisi tumefurahi. Malava constituency ndio constituency ya kipekee Western haijajua mambo ya opposition. Waziri Angati alikuwa kwa serikali, hakukuwa? Sasa Mheshimiwa Rais, mimi ni kuombe jambo moja mbele ya hao watu. Asante kwanza, wewe umeshukuru, ulikubali kushuka kwa KMTC yetu. Hiyo KMTC yetu Mheshimiwa Malulu alifanya kazi kubwa sana na pesa ya CDF. Tunakuomba ya kwamba Rais utupe pale basi watoto wetu wasitembee. Rais, tunakuomba pale kwa KMTC tuwekee skills lab, watoto wa Malava wasomee skills zile zinatakiwa. Mheshimiwa Rais, nikimalizia, tafadhali angalia mambo ya hostels ikuwe sawa sawa. Tunakushukuru Shambelele, umetupa 1000 hostels. Tunataka halo Shambelele wewe. Asante sana Rais. Rais, mimi nataka kuhakikishia ya kwamba sisi tumekuwa Shamberere. Vijana wa Shamberere wote wanaimba two term. Vijana wa Shamberere wanaimba two term. Malava yote inaimba two term. Malava wewe! Malava wewe! Tutapatia rais mbunge wa serikali. Tutapatia Rais David Ndakwa. Asante sana Mheshimiwa Rais, thank you.
Haya, kwa sababu tuko na wageni wengi na bado mimi barabara kule Lugari na baadaye nitaenda shughuli ingine ya barabara kule Shinyalu. Si mumesema tujenge hii Kakamega ama mnataka tufanye namna gani? Si tujenge hii Kakamega jameni? Si maendeleo Kakamega hii ilichelewa ama namna gani? Kwa hivyo nisukume kabisa na bidii. Sasa mimi nataka niwaulize, kuna mtu anaenda kufanya mtihani ndiye anguke? Sasa ati mnaambiwa hapa Malava ati mfanye mtihani ya kuanguka? Sio ni hiyo ni akili ya aina gani? Sasa mimi nataka niwaulize, si mimi nilifanya kazi na Malulu Injendi? Si kuna maneno inaonekana tumefanya pamoja. Mkinipatia huyu kijana Ndakwa, si mimi nitampanga vizuri ama namna gani? Si mimi nitampanga vizuri? Mtanipatia huyu Ndakwa nipangane na yeye, tupange maendeleo ya Malava isonge mbele. Wewe Ndakwa, semeko kitu nisikie.
Wamama mna
Asante sana Mheshimiwa President, karibu sana Malava. Malava tulikuwa tunakungoja na umefika siku ya leo. Mubola muriena barumucheni yagola ariena. Basi Mheshimiwa, kwa niaba ya watu wa Malava nasema karibu sana, karibu sana hapa Malava, na ulisimama na Mheshimiwa Soita Shitanda kama ako hai. Umesimama na Mheshimiwa Malulu wa Injendi wakati alikuwa hai, na ukasimama na sisi wakati aliaga. Sisi tumekuwa watoto yatima, lakini umetushika tunakaa kama watoto wenye wako na baba. Kwa hivyo watu wa Malava wanataka kukurushia shukurani wakisema ya kwamba kwa vile umetushika mkono na wao hawatakuacha kamwe. Jambo la pili, Mheshimiwa President, sisi hapa vile Mheshimiwa Malulu alienda safari na hawezi rudi, tulikaa sisi wote watu wa Malava na tukasema ya kwamba kwa chama cha UDA ambacho wewe ni party leader umeweka mikakati ya kutosha. Sisi tukawenda kwa uwanja na wenzangu mbaya ni Run 001 Malava, tukaenda na wakili Shimaka na tukaenda na mwalimu Kangwana. Sisi tukamenyana kale kama watoto wa mtoto mmoja, na kwa vile mikakati yako ilikuwa sawa, hatukuwa na dispute, hatukulumbana pale, hatukupikana makunde. Lakini Mheshimiwa President, wakati uchaguzi ulitangazwa nimeshinda, wenzangu wamenishika mkono na tunatembea nao kama nyumba moja. Nataka kurudishia wenzangu wenye tulipambana nao, Ryan, wakili na Mwalimu Kangwana, kwamba nyinyi ni vijana komavu, siku za kesho Mungu atawajalia na mtapata ya kutosha. Lakini Your Excellency, kwa sababu si atu vile walishindwa sio washindani, naomba nyumba yako ni kubwa, angalia watoto wenzangu, tukitembea nao, tukifika kwa kura, wao umewapatia kitu, wanatembea na mimi. Patie kazi hao ili wapate kutunza familia zao na wapate kuona ndoto yao hata siku ingine wakitaka kuwa wabunge. Your Excellency, mimi mwenye nimesimama hapa, Mheshimiwa Malulu amekuwa na legacy yake. Mheshimiwa Soita Shitanda amekuwa na legacy yake. Na hizi legacy zote ukiwa deputy president umefanya na Mheshimiwa Soita Shitanda. Na saa hii wakati huu umefanya na Mheshimiwa Malulu wa Injendi. Mimi nahakikishia watu wa Malava na His Excellency the President, tukishikana na wewe, hii miradi Mheshimiwa Malulu alileta, nitafanya yote bila kupakua sehemu zote za Malava. Kama ni mambo ya stima, kuna last mile. Naomba Your Excellency, waziri wako ambaye alikuja hapa na tukatembea na yeye, na nataka kukuhakikishia ya kwamba hata nyumba ya nyasi iko na binadamu yote itaingiwa stima. Your Excellency, mambo ya maji mimi nitakwamua. Ulileta waziri wako ametembea hapo kwa miradi ya maji, karibu inakamilika, na nataka kukuhakikishia kwamba nitashikana na wewe kila wakati nikitoka kwa bunge na kuja kwako na kuambia watu wa Malava wanasema ya kwamba hata nyumba za matope pipe inaweza ingia ndani na wapata maji. Your Excellency, mambo ya masomo sahi hii wenzangu watoto wa MTC wa Shamberere wanahitaji hostels ambazo Malulu mlikaa naye kuplani mkafanya, na saa hii wanalia wanataka basi. Kama baba wa nyumba usemeko kitu moja na watoto watakusikia. Variyama wana ishimanga shina. Your Excellency, kama umezaa watoto wengi lazima uangalie kwamba utawapanga namna gani. Nikimalizia, Your Excellency, watu wa Malava ni werevu. Watu wa Malava ni werevu. Wanajua kwamba ukienda kwa kura lazima uunde serikali, na kama hujaunda serikali unaingia kwa serikali. Ndio maana Raila Amolo Odinga hakushinda akaingia kwa serikali, na hawa wanaenda kwa by election. Wanajua serikali iko pale, president yako pale na resources ziko pale. Hawa watu wa opposition hata hawana candidate, hawa watu wa opposition hawana hata serikali, hawa watu wa opposition hawana resources. Mtaenda huko kweli? Mtaenda huko kweli? Kwa hivyo nakuhakikishia Your Excellency, Ya kwamba sisi watu wa Malava tuko na wewe na tunashikana na wewe. Na mimi nikikuja huko Nairobi, Your Excellency, urafiki wangu utakuwa ni kwamba mimi ni kuvuta kila kitu nikiletea watu wa Malava. Na nitakusumbua, nitakusumbua, lakini nimepata ni mzuri sana. Wakati nilisema nilichaguliwa kwa UDA, His Excellency kila wakati saa 2 nataka 15 jioni yopangaze simu, yopange simu ari unaendelea namna gani? Nembolendi watu wa Malava wameshikana na wewe, na kila siku naendelea upike, hata nikipita kura upike tu simu kila siku kila siku kuuliza watu wanaendelea namna gani. Unauliriza nianga? Unauliriza nianga? Your Excellency, nikimalizia, kuna rafiki yangu hapa anaitwa Ahonya Raruk. Amenishika mkono, tunasukuma naye gurudumu. Gavana wetu hapa amenishika, tunasukuma gurudumu. His Excellency Musalia Mudavadi ame lay ground, tunasukuma gurudumu pamoja. Mheshimiwa Oparanya ameshika mkono kupitia broad based na Papa wa Roma, wote tunasukuma nao tukienda. Mlambuliranga mano kwinana kwanakhenana kuna mulanyo mane kura kweli. Nyasaye linda Ndakwa. Khubaralala, mutanipatia kura, mutanilindia kura na mutanipigia kura. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Mimi nimeona huyu mbunge wenu, si namna hiyo? Kwa mapenzi ya Mungu tunamuombea, si ndio? Na mimi nataka niwashukuru sana. Mimi nimepima huyu kijana na nimeona ni mtu wa roho safi, si ndio? Huyu kijana ni mtu wa roho safi, tutafanya kazi na yeye. Tafadhali mumpatie hiyo nafasi awafanyie kazi, na mimi nitaungana na yeye. Tumekubaliana watu wa Malava? Tumekubaliana? Hatutaki kupigana na watu, tunataka tufanye kazi kwa amani, tunataka kufanya kazi kwa utaratibu na kwa heshima. Tumekubaliana jameni? Kwa hivyo mimi nataka niseme asante sana watu wa Malava. Iko maneno ya basi. Huyu ndugu yangu Mheshimiwa Shinali Bernard ameniambia kuhusu mambo ya hostels ya KMTC. Tayari mimi nimeagiza Wizara ya Housing watoe milioni 110 tujenge hostels ya Malava KMTC. Mimi nitakuja hapa ndani ya miezi miwili kuja kuzianzisha. Nyinyi mnanielewa? Wale watoto wa KMTC waliniuliza basi. Hawa wengine wa Shamberere wanataka basi. Si ndio? Sasa wewe Ndakwa, mimi nitatumana shilingi milioni 5 kwa shule ya KMTC. Na mimi nitatumana shilingi milioni 5 kwa Shamberere hii. Wewe Mungu akikujalia hawa watu wakupatie kura zao, wewe utakuja uende uchukue hiyo pesa uunganishe na ingine ulete basi ya hawa watoto na ulete basi ya KMTC. Tumeelewana watu wa Malava? Tumeelewana? Kwa hivyo wewe Shinali, tafutia mimi account ya Shamberere. Mimi nataka kutuma hiyo pesa yao milioni 5 next week. Waanze kujipanga na basi. Na kule pia Malava ndio tuanze kusukumana na mambo ya maendeleo. Tumekubaliana? Malava tumekubaliana? Si nimeomba kura jameni? Naomba kwa unyenyekevu mtatupatia kura ya Ndakwa. Si nimeombeko jameni? Si jirani ameomba? Mtanipatia kura ya huyu Ndakwa. Si ndio? Norangwa. Norangwa. Ubore njendi. Morangwa. Norangwa. Ndakwa norangwa. Norangwa. Malava norangwa.
Norangwa. Kakamega norangwa. Norangwa. Ubore nje ndi hano. Haya, na hawa vijana, si huyu muungwana, unajua sasa huyu kijana. Sawa sawa. Huyu tayari nimeshampanga. Sawa sawa. Huyo Shimaka pia nitampanga. Na huyo mwalimu Kangwana ni mtu mzuri sana. Pia huyo nitampanga. Si namna hiyo? Si mimi nimesema? Ala, ama namna gani? So wewe nani? Wewe Malulu Junior. Sasa nisukumie gurudumu hapa, mimi barua yako niko naye. Kwa hivyo ndugu zangu watu wa Malava, tumekubaliana jameni. Asanteni sana. Orio muno, Nyasaye amulinde. Jameni, Mungu awabariki sana, tunawapenda. Thank you very much and God bless you.